Halo mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, wazima huko kwenu?
Sisi wote wazima, sio kawaida yako kupiga simu usiku huu. Kuna usalama kweli huko?
Huku hakuna usalama kabisa mwanangu. Nadaiwa shilingi 60,000, nilikopa nguo za sikukuu. Naomba unitumie hiyo hela usiku huu kwa sababu ananidai kesho anakuja kuchukua hela yake.
Sasa mama, hiyo hela nitaipata wapi usiku huu? Na unajua kabisa mimi ni mama wa nyumbani na kila kitu nategemea kwa mume wangu.
Basi mwambie mumeo anitumie.
Jamani mama, mume wangu si alikutumia 100,000 wiki iliyopita. Unadhani nikimwambia leo unataka kutumia tena 60,000 atanifikiriaje mimi?
Cha usiku, kumbuka nimekusomesha na kukulea tangu ukiwa mdogo hadi hapo ulipofikia. Leo hii unakataa kunisaidia?
Mama, elimu yenyewe ulionipa ni ya darasa la 4, yaani haifai hata kuajiriwa. Sasa nitapataje pesa za kukusaidia?
Sikukusomesha ili uajiriwe, bali nimekusomesha ili ujue kusoma na kuandika, na pia ujue hesabu za kujumlisha na kutoa, zitakazokuwezesha kujiajiri na kufanya biashara.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi nitaongea na mume wangu kuhusu hilo wazo la biashara, na pia mimi niweze kukusaidia mamangu, na pia kukusaidia majukumu madogo madogo ya nyumbani.
Sawa mwanangu, jitahidi.
Mume wangu, si unajua Ijumaa ijayo kikoba kinavunjwa?
Ndiyo najua, kwani wamekimbia na hela zetu?
Hapana mume wangu, nilikuwa nataka tu kukuuliza hiyo hela ikija tutaifanyia biashara gani?
Hiyo pesa tutaitumia kununua matofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yetu, maana nimeshachoka mambo ya kulipa kodi kwenye nyumba za watu.
Lakini mume wangu, hivyo unapenda kuniona ninavyokaa hapa nyumbani kila siku kama mama wa nyumbani?
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimechoka, nahitaji kufanya biashara kama wanawake wengine.
Jamani mke wangu, sasa utafanya biashara gani wakati hesabu zinakupiga chenga?
Wewe, hiyo hela ya kikoba ikitoka niachie na mimi nifungue hata saluni ya kike kama shoga yangu Mona.
Sio lazima na wewe ufungue saluni kama shoga yako. Wewe elimu yako inaruhusu tu kufungua milango hapa nyumbani.